Kutokana na mafuriko huko Samburu Kaskazini na familia 162 wakihamishwa katika eneo la Parkati, huku zaidi ya mbuzi 100 wakisombwa na mafuriko kwenye mseto wa kaunti.
Lawrence Lorunyei, mwakilishi bunge wa kata ya Nachola, ametafuta msaada kutoka kwa wafadhili na mashirika mengine ili kusaidia walioathirika na mafuriko hayo kufuatia mvua ya masika ya Samburu. Aidha, wakazi wa eneo hilo wamekuwa wakiathirika kwa ukame kwa muda wa miaka 3 ambao umewaua mifugo na waliosalia kwa sasa kusombwa na maji kutokana na mvua nyingi.
Hata shule imeharibiwa. Kwa hivyo hawa watu wako katika hali ya hatari sana, ambayo wanaomba serikali na serikali ya national government na maproject yote wapate kuja kuwasaidia. Na yale ambayo nitarudishia shukrani ni His Excellency Governor ya Samburu County. Tulipoeleza hii habari, alichukua hatua kwa ofisi yake na akatupatia chakula, na pia akawapigia mashirika yale mengine habari.
Kiwango cha kuzingatia sheria za usafiri wa magari inayotumia daraja la kupima uzito Gilgil limeongezeka hadi asilimia 98 kwa mjibu wa takwimu kutoka mamlaka ya barabara kuu ya Kenya. Ongezeko hili kutoka asilimia 79 limechangiwa na sheria, adhabu kali kwa malori yenye mizigo zaidi ya uwezo na ushirikiano wa madereva. Serikali ya Kenya kwa ushirikiano wa karibu na taifa la Canada limehoji litaimarisha juhudi za kuleta amani taifa Sudan. Waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua amesema Rais William Ruto ametoa ruhusa kwa jeshi la anga kutumia ndege za misaada katika taifa hilo ili kuendeleza shughuli za kuhamisha Wakenya. Lydia Mweri, Look Up TV.